Ewe mtumishi wa umma, jisajili kwenye dirisha la watumishi poto kupitia anwani ya ess.utumishi.go.tz ili uweze kupata huduma ya maombi ya uhamisho kwa njia ya kielektroniki. Dirisha la kuwasilisha ombi lako kwa mamlaka ya uhamisho litafunguliwa baada ya zoezi la watumishi kujisajili kwenye mfumo kukamilika. Kwa sasa unaweza kujisajili na kuhifadhi ombi la uhamisho. Mtumishi aliyejisajili katika mfumo huu atapata fursa ya kuona taarifa zake binafsi za kiutumishi na mishahara, ikiwemo tarehe ya kuajiriwa, kuthibitishwa kazini na kustaafu, pamoja na taarifa za mishahara, makato na mikopo. Na hii ndiyo sehemu ya mwongozo wa namna ya kujisajili katika mfumo.
Fungua kivinjari chako. Ingia sehemu ya kuandika anwani ya mfumo na andika ess.utumishi.go.tz. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa Enter kwenye keyboard yako ili kufungua mfumo. Jinsi ya kujisajili kwenye mfumo. Ili uweze kujisajili ni lazima uwe na check number, namba ya kitambulisho cha taifa, yaani NIDA, na anwani ya barua pepe. Chagua neno register ili kujisajili kwenye mfumo. Jaza taarifa zinazohitajika ambazo ni check number, namba ya kitambulisho cha taifa na anwani ya barua pepe. Kisha bofya neno sign up. Hapo utapata ujumbe unaosema registered successful, check your email for login credential. Yaani umesajiliwa. Hivyo ingia kwenye barua pepe yako kupata taarifa za kukuwezesha kuingia kwenye mfumo. Jinsi ya kuingia kwenye mfumo. Anza kwa kuingiza username kwa kuweka check number na password ambayo umetumiwa kwenye barua pepe yako. Bofya neno lililoandikwa login. Hapo utafunguka uwanda wa kufanyia kazi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye mfumo baada ya kujisajili, ni vema kubadilisha password yako. Bofya profile yako kwa kuchagua change password, ambapo utatakiwa kuingiza old password, yaani password uliotumiwa kwenye barua pepe. Kisha utaweka new password na kuirudia kwenye eneo la confirm new password. Kisha bofya save. Angalizo: password inatakiwa iwe na mchanganyiko wa namba, herufi kubwa na ndogo na alama maalum. Password haipaswi kupungua herufi 8. Namna ya mtumishi kutumia mfumo kwenye moduli ya uhamisho, yaani transfer. Bofya sehemu iliyoandikwa transfer, utafunguka uwanda wenye sehemu za transfer requests, incomplete transfer requests, incoming exchange requests, on exchange request. Namna ya kutumia moduli ya uhamisho. Zingatia: mfumo hautakuruhusu kusajili ombi zaidi ya moja. Ombi litakapokamilika ndipo utaweza kusajili ombi jipya. Chagua sehemu iliyoandikwa transfer, utafunguka uwanda wenye sehemu za transfer requests, vacancy requests, incoming exchange requests, on exchange request. Nenda upande wa kushoto kwenye menu ya transfer requests, zitafunguka menu ndogo za transfer request, exchange request, vacancy request na My CV. Transfer request inatumika kwa watumishi ambao wanaomba uhamisho usio wa kubadilishana vituo. Exchange request inatumika kwa watumishi wanaotafuta kubadilishana vituo vya kazi. Vacancy Requests inatumika kwa mtumishi anayetafuta nafasi ya kuhamia kwenye taasisi au mkoa mwingine. MyCV inatumika kupakia wasifu wa mtumishi kwenye mfumo. Namna ya kuomba uhamisho usio wa kubadilishana vituo, yaani transfer request. Sehemu hii inakuwezesha kuomba uhamisho kwenye taasisi kama una chaguo au sehemu yoyote ndani ya mkoa unaopendelea. Chagua Transfer Request, bofya Create Transfer Request, itafunguka fomu ya kukuwezesha kujaza taarifa za uhamisho. Endapo unataka kuhamia kwenye taasisi, chagua Organization. Kama unataka kuhamia kwenye mkoa, chagua Region, kisha kamilisha kujaza fomu. Bofya Save na utapata ujumbe Transfer Request Successful Saved. Utatokea ukurasa wenye taarifa za mtumishi anayetaka kuhama. Bofya Add Attachments kwa ajili ya kupakia nyaraka za uhamisho kulingana na sababu ya kuomba kuhamishwa kwako. Kisha bofya Choose File ili kuweza kuchagua na kupandisha nyaraka zako. Andika jina la nyaraka husika, kisha bofya kitufe kilichoandikwa Upload Attachment. Utapata ujumbe unaosomeka File uploaded successfully. Ili kuona nyaraka uliyoipakia, bofya kitufe cha Preview. Iwapo utahitaji kufuta, bofya kitufe cha Delete. Baada ya kukamilisha kupakia viambatisho vyote vinavyohitajika, bofya kitufe kilichoandikwa Submit Request na itakutaka kuthibitisha kwa kubofya Yes. Utapata ujumbe Transfer Request Submitted Successfully. Hapo utakuwa umewasilisha taarifa zako.
Ili kupata mwongozo wote wa namna ya kutumia huduma ya maombi ya uhamisho kielektroniki, tembelea https://u2.be/rj6qdiptoi. Kwa msaada au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba 0734 98 65 08 au 0262 16 02 40 au kupitia barua pepe support@utumishi.go.tz. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.